Sasa huku kutokujua ambako kunapelekea mtu afungwe au aendelee kufungwa kunaweza kusababishwa na kuto kufundishwa au kufundishwa vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Na vitu vingi vinavyofundishwa katika mambo ya deliverance huvikuti kwenye maandiko. Amen. Ni vitu ambavyo watu ambao walikuwa wachawi, walikuwa waganga, walikuwa maagent wa adui, waliookoka, walipookoka walikuja kulifundisha kanisa. Ndicho kinachoendelea kwenye ulimwengu wa giza. Kwa hiyo tunatumia maarifa hayo kuwafungua watu. Mimi nimeokoka mwaka 93. Kipindi cha miaka ya 80 walianza kuokokaga wasomi. Sababu wakati huo yani watu waliookoka walikuwa wanajulikana tu. Yani watu, kuna ngazi fulani ya jamii ndio ilikuwa ina watu, ndio watu waliookoka walikuwa wanatoka huko. Lakini kwenye miaka ya 80 wakaanza kuokoka watu waliosoma. Kipindi ambacho huduma ya Moses Kulola, Kuselia, Kiwia, Lazaro zilikuwa zina nguvu sana katika nchi, zilibeba sana watu wasomi. Lakini miaka 90 ilipoingia, kuna watu wengi walianza kunyakuliwa toka kwenye nguvu za giza, wachawi, waganga, wanajimu, maajenti wa adui. Alafu mtu akiokoka anapewa eti wiki nzima kanisani, unakumbuka Ngowi eh? Wiki nzima anapewa kutoa ushuhuda wa jinsi Yesu alivyomnyakua toka kwenye nguvu za giza. Walikuwa wanazungumza vitu vya kutisha, watu kanisani wakasema ah! Lakini zile ndo zilitengeneza fikra ya vita vya kiroho vya kanisa. Sio maandiko yanasema nini, zile shuhuda walikuwa wanafunua nini toka upande wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kwenye Biblia husomi mahali ambapo kwenye vita vya kiroho nasema naachilia mshale wa Bwana, lakini watu wametoa wapi kitu cha kuomba na kuachilia mshale wa Bwana? Zile shuhuda, zile shuhuda. Wanasema kwamba watu waliokoka wanapoomba kwenye midomo yao inatoka mishale. Nao wanaamini hata kama haipo kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika silaha za kiroho hamna mshale wa kiroho, haupo. Katika silaha za kiroho kuna upanga wa kiroho ambao ni neno la nani? La Mungu. Tunaweza kurusha, narusha mkuki wa kiroho. Umetoa wapi? Zile shuhuda. Walikuwa wanasema kwamba jamani, watu waliokoka wakikusanyika wakiomba, yani kuna mikuki inatoka katika midomo yao. Sasa wale walisema mikuki inatoka kwenye midomo yao, sisi tunashika mkuki kwa imani. Shika kwa imani ndugu, shika kwa imani, rusha. Yani shetani anabaki anacheka tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukianza kuhoji hivi vitu wanakuambia havijaandikwa, lakini ni mafunuo ya ndani. Hayo sio mafunuo ya ndani, mafunuo ya ndani yapo kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo ni mafunuo ambayo yaliletwa na watu waliookoka, waliotoka kwenye nguvu za giza. Na inawezekana Martin, wale watu sio kwamba walikuwa wameokoka, walitumwa maalum na adui kuja kuvuruga knowledge base ya kanisa la Yesu Kristo. Sasa kweli hivi mtu umeokoka, sosi, mtu ameokoka wiki iliyopita, anafanya semina wiki nzima leo? Wewe unakumbuka siku ile umepewa madhabahu, ulikaa dakika ngapi hapa? Ukaishiwa na maneno mbili tu. Sasa mwanangu, wale wiki nzima anafanya semina. Alafu kweli Pastor Carlos unakaa unamsikiliza mtu aliyeokoka wiki iliyopita anakupiga semina wiki nzima. Alafu unasema he, kumbe nguvu za giza ziko hivyo. Ukitoka unaenda kuanza kubadilisha unavyoomba. Huombi kama neno linavyoelekeza, unaomba kama shuhuda zilivyokuwa zinasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutokujua au kufundishwa vibaya kumesababisha watu wa Mungu wasijue. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja akasema kwamba unajua mtu akianza kuomba, alikuwa anatoa ushuhuda huyo mchawi. Anasema mlokole akianza kuomba kama concentrate, yani maombi yake ni kama moshi wa mshumaa, yanaenda upepo ukipita yanapulizwa. Anasema I see, kumbe inabidi niombe kwa kumaanisha. Hivi kuomba kwa kumaanisha ndio unafanyaje? Unapiga kelele au unafanyaje? Anasema lakini akikazana kazana kuomba baadaye inakuwa kama moshi wa jinga la mkaa.
Na unaamini haipo. Nowhere in the Bible imeandikwa, lakini wewe kwa sababu ameshuhudia mtu ambaye Mungu kamwokoa toka nguvu za giza, kashuhudia, lazima ni kweli. Unasahau kwamba ametoka kwenye ufalme ambaye shetani ni baba wa uongo. Hapo anasema ukiongeza ongeza maombi, moshi unaanza kuwa mzito kama moto ambao wa oili chafu inachomwa. Imeandikwa wapi? Mimi najua imeandikwa kwamba kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuna mama mmoja hapa Magomeni. Nini niseme kwa sauti ndogo sababu hata kwenye social media inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa yani hata hajui kama kuna hizo nguvu. Yeye alikuwa tu anaamkaga kwa uaminifu kila siku saa 9 mpaka saa 12 anaomba. Kila siku 9 mpaka 12 anaomba. Alikuwa karibu na nyumba moja ya ibada ilikuwa inajengwa ya dini nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye hakuwa anaomba kinyume na huko. Yeye alikuwa anajiombea tu yeye na Mungu wake. Akiomba maneno akiisha anahamia kwenye kunena kwa lugha. Ratomroboshata, ananena kwa lugha. Alafu tena ni mama wa kawaida tu. Ana biashara ya maandazi, chapati, vitumbua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe alikuwa anavuruga nguvu za giza. Wakajaribu kwenda kwa wachawi kumshughulikia hapa, kila mchawi anayemwendea, wala yule mama hata hajui kwamba anashughulikiwa na wachawi. Bwana asifiwe. Baadaye wakaamua kumwendea nchi fulani ambaye mchawi kule karai yake sio ya bati, ana karai ya dhahabu. Hakai kwenye nyumba za udongo, anakaa gorofani. Sema huyu mama anatusumbua sana huyu. Akasema niambieni jina lake, namuita hapa. Alafu nikimwita akija kwenye karai, ukimwona choma kisu. Akapewa na kisu maalum. Ukimwona tu kwenye karai, kwenye hayo maji, mchome. Ukimchoma kisu kule aliko Tanzania anakufa. Mama ajui. Yeye ni mtoto wa Mungu, anaomba, anajua tu kwamba maombi yake yafaa sana akiomba kwa bidii. Aisee, walimwita jina lake. Alitokea kweli kwenye karai. Akaja. Lakini alipotokea kwenye karai, lile jengo lilitikiswa, ikaonekana kama lile jengo limepasuka katikati. Halikupasuka. Lakini huo mtikisiko uliotokea wakati yule mwenye haki alipotokea kwenye karai la mchawi, na hata hajui, aisee, kulitokea tetemeko baya. Yaani watu wote walikimbia kwenye kile chumba. Wakasema huyu mama mwacheni, na wakamwachaga. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa njia gani? Kwa bidii. Kwa hiyo hajui kuwa tayari amekwisha kuwekwa huru. Na huko kuto kujua kwamba tayari amekwisha kuwekwa huru kunasababishwa au na kuto kufundishwa au kufundishwa vibaya. Sababu ya pili ambayo inapelekea mtu aliyeokoka afungwe, sababu ya pili, inawezekana huyu mwamini amefungua mlango mwenyewe kwa adui kwa njia ya dhambi na uasi. Huyu mtu aliyeamini kafungua mlango mwenyewe kwa njia ya dhambi na uasi. Bwana apewe sifa. Sasa hebu tuangalie hiyo sababu ya kwanza, maandiko. Sababu ya kwanza, maandiko. Kuna siku moja, sikumbuki hata mwaka, lakini nakumbuka kijana ambaye tulikuwa tunakaa naye pale nyumbani, Pastor Maimbo, Cloud Shunda, alikuwa bado hajaondoka. Nafikiri alikuwa anasoma IFM wakati huo. Kwa hiyo Cloud yeye alikuwa anasoma sebleni. Yuko anasoma. Mimi nilikuwa na kazi za kufanya mpaka nikachelewa kidogo usiku kulala. Mne saa 7 8 hivi ndio nikalala. Kwa wakati nazima taa za chumbani, nikiangalia juu ya mlango wa chumbani nikajua kwamba kuna mtu sebleni, lakini sikutaka kuona kuangalia, nilijua ni Cloud anasoma. Nikajilaza kitandani. Kwenye chumba cha kwetu kuna dirisha kubwa Upande wa mbele, alafu ubavuni kuna dirisha dogo tu. Sasa wakati mimi nimelala, nimejilaza na tafakari, nilikuwa nasoma, kuna vitu nilikuwa naandika. Sasa natafakari ndani yangu vile vitu nilikuwa naandika, hivi kuna chochote cha kuongeza kabla sijapotelea usingizi. Kwenye dirisha lile dogo nikasikia mlipuko. Pa! Nikasema au mimi nasikia ni mawenge haya au? Nikatoka nikaenda sebleni. Claudia akaniuliza, vipi baba uko chumbani? Kwa sababu kwenye kuta za chumbani kuna mashelf ya vitabu. Sasa yeye aliposikia ile bubu akajua zile shelf zishaachia ukutani zimedondoka. Akasema, vipi baba huko shelf zimeanguka? Nikamwambia hapana, kumbe na wewe umesikia eh. Akasema twende nje tukaangalie. Tukatoka, nikafungua mlango wa jikoni nikazunguka dirisha la ubavuni. Kwenda pale nikakuta majivu mapya. Sasa mimi sijui nini kilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Majivu mapya. Sasa mimi nikajipigia hesabu tu nikajua hapa kuna radi ya Bwana ilipita. Na unajua ukipigwa radi unageuka majivu ndugu yangu. Sasa kilichokuwa pale mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna vituko nakutana na huwa nakutana navyo mpaka huwa anacheka. Unajua shetani ana vituko, vitimbwi. Na nisikie, ukijua shetani akufanyia vitimbwi usiombe. Dharau, nenda kalale. Yaani shetani ameamua kunishughulikia, kwa hiyo leo nakesha naye. Yeye akeshe na wewe, sio wewe na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Akulindaye hasinzii wala halali, ili wewe usinzie na ufanye nini? Ulale. Mlinzi halali, anayelindwa halali. Mmepagawa wote. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu sio kwamba unajua, najua kuna maandiko yanayoonyesha kwamba malaika wa Mungu anatulinda. Lakini hilo andiko la ailindaye Israeli asinzii wala halali, ni Mungu mwenyewe anakulinda. Hivi wewe unalindwa na Mungu alafu ulali? Inabidi tukuwekee mkono. Alafu si unajua kuna ile mikono ya kuwekea juu, unabidi uwekee mkono intravenous. Sababu yani umevurugwa. Mungu halali wala hasinzii, ili wewe ulale na kusinzia. Na inabidi upigwe tu kofi la kiroho ili uzinduke. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 127 anasema kwamba Bwana asipoulinda mji, aulindaye anakesha nini? Bure. Kwa nini ulali? Anasema maana shetani ananitesa sana, acha nimshughulikie kwa maombi. Ukishakuwa kwenye gia hiyo ya kumshughulikia shetani kwa maombi, anapenda. Anakuchezea, ukianza anaruka, anarudi nyuma. Ameshajua wewe ni wa kuchezea, anakuja tena anakuchezea. Kwa jina la Yesu anarudi tena nyuma. Anapenda hako kamchezo. Akulindaye hasinzii wala afanye nini? Halali. Mstari wa pili, Zaburi 127 mstari wa pili anasema ni kazi bure kwenu ninyi mnaochelewa kulala na kuwahi kuamka, maana Bwana humpa mpenzi wake usingizi nini? Mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kutokujua, ndugu zangu, kutokujua. Sababu ile ya kwanza, kutokujua kama mlango wa mtu aliyeokoka kufungwa.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini Kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Mana Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.